Majina naitwa Newton Kinyua, natoka sehemu za Kerugoya. Mtumishi Collins ni rafiki yangu katika imani na tunaendelea pamoja naye katika kazi hii ya utumishi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tutaweza kuingia katika mafundisho ya wakati huu, tuweze kusikia kutoka kwa Mungu mambo ambayo anataka tuweze kujifunza katika siku ya leo kwa muda mchache tu ambao ataweza kufanya nini? Kutupa, si ndio? So much.
Naam.
Ni wangapi wana furaha siku ya leo? Wana furaha? Mungu aweze kuwabariki. Tutaweza kuingia katika neno, na siku ya leo ningependa tuweze kujifunza sheria zake Mungu. Sheria za nani? Za Mungu. Mtumishi, nataka unisomee kitabu katika kitabu cha Yohana
Yohana 14.
14. Mstari wake ni ule wa 15.
Katika Biblia kitabu ni cha Yohana 14 mstari wake ni ule wa 15. Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nasemaje? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema kwamba mkipenda Yesu ama mkipenda Bwana mtafanya nini?
Mtazishika amri zake.
Mtazishika amri zake. Kwa maana unaweza kuwa unasema kwamba unapenda mtu fulani ama unapenda kitu fulani ama unapenda mtu fulani, lakini kama utendi jinsi inavyofaa ama kwa kuonyesha kwamba matendo yako yanaonyesha ni kwamba unampenda mtu huyo, kwa hakika unampenda tu kwa mdomo peke yake. Kwa hivyo Yesu anasema masaa haya kwamba anasema tukimpenda tutafanya nini?
Mtazishika amri zake.
Wakristo wengi katika siku ya leo wanakiri kwamba wanampenda Yesu. Ukienda kwa wakore, ukienda kwa watu wengi wa imani, wanakiri kwamba wanapenda nani?
Unampenda Yesu.
Lakini matendo ya wengine hayadhihirishi maneno yao. Na hivyo ni kuonyesha kwamba wanasema tu wanampenda Yesu, lakini hawampendi kwa hakika. Mtumishi,
Naam.
waraka wa kwanza wa Yohana 3
Waraka wa kwanza wa Yohana 3
mstari wake ule wa 18.
mstari wake ni wa 18. First John chapter 3 verse number 18.
Neno la Mungu linasema nini?
Biblia inasema, watoto wadogo
Watoto wadogo,
tusipende kwa neno
msipende kwa neno wala kwa ulimi,
wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
bali
Tendo na kweli.
kwa
Tendo na kweli.
neno la Mungu linatuambia kwamba watoto wadogo, sisi ni watoto wa Mungu, si ndio?
Naam.
Unapomkubali Yesu na kutenda jinsi anavyokuagiza, unafanya nini? Unakuwa mtoto wake, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba tusitende tu kwa maneno, bali tutende kwa nini?
Kwa tendo na kweli.
Kwa tendo na kweli, si ndio?
Naam.
Na katika siku nyingi watu wengi wana, kama nilivyotangulia kusema kwamba hawampendi Mungu kwa moyo wao wote, na jambo hili halimfurahishi Bwana. Na tunapotenda tunaposema kwamba tunampenda Yesu na kwa hakika matendo yetu hayadhihirishi kwamba tunampenda, hatuwezi kulieneza Injili ama kulieneza neno la Mungu, kwa maana lazima ueneshe nini kilicho ndani yako, si ndio?
Kweli.
Na ndiposa ukisoma katika kitabu cha Exodus, Kutoka,
Exodus, Kutoka.
Bwana Mungu anawaagiza wana Israeli, anawapea sheria zake kupitia kwa kinywa chake nabii wake ama mtumishi wake Musa. Anawaambia nini? Kutoka kitabu chake ni Kutoka 20 ukianzia mstari wake wa 3.
Kitabu ni cha Kutoka ama Exodus mstari wa kwanza.
Ama anzia tu mstari wa kwanza. Neno linasema nini?
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu ananena katika kinywa cha Musa, anawaambia wana Israeli.
mimi ni Bwana Mungu wako,
Anawaambia Mungu ni anawaambia
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Mungu anasema yeye ni Bwana wao aliyewatoa katika nchi ya Misri,
nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anasema anawaagiza wana Israeli kwamba wasiweze kuwa na miungu mingine isipokuwa nani?
Yeye.
Isipokuwa Mungu yeye. Je, Mungu wa wana Israeli ni nani? Ama Mungu wa Israeli ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6, pia mwalimu utarudi katika hiyo Exodus 20. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 4, neno la Mungu linasema kwamba, hebu soma tusome.
Ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy kwa Kiingereza. La Torati. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Neno linatuambia kwamba Bwana Mungu wetu ni ngapi? Wangapi?
Ni Bwana mmoja
Ni mmoja. Na Bwana huyo mmoja ndiye anayenena akisema kwamba tusikuwe na nani? Tusikuwe na miungu mingine ila yeye.
na miungu mingine ila yeye.
Kwa hivyo ukisoma katika Exodus 20 ama Kutoka 20 mstari kutoka wa kwanza kuelekea hapo chini, unaziona sheria za Mungu ambazo ni 10. Nani anaweza tuambia sheria za Mungu ngapi? Ama anaweza kutajia moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nani? Isipokuwa mwalimu, kuna mwingine? The Ten Commandments. Nani asijua? Ya kwanza inasema? Si tumesoma ya kwanza?
Kuna wanasema hapa nyuma wanajua. Ndio?
Ehe. Aha. Ya kwanza inasema usikuwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili?
Wanakaa wanajua na Kiingereza zaidi.
Oh, okay.
Do not worship any other god but me.
Aha.
Number 2,
Number 2, do not worship.
do not make yourself idols or worship them.
Aha. Number 3.
Keep the Sabbath day and
Do not use my name in vain.
Aha. Ya nne,
Sabbath day holy.
keep the Sabbath holy. Ya tano, respect your mother and father. Aha. Ya sita, usiue. Ya saba, usiibe. Aha. Ya nane,
Ya saba wamekosea kidogo. Usizini.
usizini. Aha. Naomba mwalimu tuweze kusomee kwa ufupi sheria zote 10.
Sawa. Sawa. Tunasoma sheria za Mungu 10. Kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 3. Ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili.
Amri ya pili katika mstari wa 4 inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Mungu anasema usikuwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Aha. Aha. Aha.
Usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana ni Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Hiyo lingine.
Amri ambayo ni ya 3 iko verse 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Tatu. Usilitaje jina la Mungu Bwana wako bure.
maana Bwana hatamuhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Aha. Amina. Nne.
Ya 4, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio.
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Aha. Aha. Hata ukiachia pale, hiyo lingine.
Hiyo ingine ni amri ya tano ambayo iko verse number 12, inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ya tano. Waheshimu baba yako na mama yako. Ndiyo.
Amri ya sita ambayo iko verse number 13, usiue.
Ya sita. Kweli? Usiue.
Verse 14 ambayo iko na amri ya saba, usizini. Verse 15 ambayo iko na amri ya nane, usiibe.
Amina.
Verse 16 ambayo iko na amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo.
Amina.
Verse number 17 ambayo iko na amri ya 10 ya mwisho, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Amina. Asante sana. Sheria hizi Mungu aliweza kuzipeana ili zikaweza kuongoza wana wa Israeli katika maisha yao na katika kuelekeza kuja kwake, ama ili wakaweza kufanya nini? Wakaweza kuishi maisha ambayo yangemtukuza Mungu. Hilo ni Agano la Kale. Ukiingia katika Agano Jipya, neno la Mungu linasema nini? Ukienda katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 22 mstari wake ni wa ngapi? Mathayo 22 mstari wake wa 34.
Kitabu ni cha Mathayo 22 mstari wa 34. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja.
Ndio.
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu,
Hao ni Masadukayo na Mafarisayo ambao wamemwendea Yesu. Wanataka kumjaribu kwa maneno. Endelea.
Mwalimu, katika Torati
Mmoja akamuuliza katika Torati
ni ipi iliyo kuu? Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote.
Ndio.
Hii ndiyo amri iliyo kuu.
Simamia pale. Huyu ni Mfarisayo na Masadukayo ambao wanamuuliza Yesu, ni katika sheria zake Mungu ni gani iliyo kuu? Yesu anamjibu anasema, uweze kufanya nini?
Kupenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa mafikira ama kwa nguvu zako zote.
Uweze kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Hilo ndio sheria ambalo Mungu anasema ndilo. Lakini ukiendelea hapo chini anasema nini?
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Ndio.
Na ya pili,
Ndio.
narudia, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Ndio.
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote.
Katika
Katika Torati hizi mbili, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na vitabu vya manabii.
Yesu anasema katika kumpenda Mungu na katika kumpenda jirani wako, sheria zote za Mungu ziko katika wapi?
Hapo.
Hapo. Kwa maana unapompenda jirani yako huwezi kumuua.
Kweli.
Ndio?
Kweli.
Unapompenda jirani yako huwezi kumpiga. Unapompenda jirani yako huwezi kumfanyia jambo baya, si ndio?
Naam.
Na tumeona kwamba sheria za Mungu zimegawanywa mara mbili. Kunazo za upande wake Mungu na kuna zingine zinahusiana na mwanadamu na mwanadamu mwenzake, si ndio?
Naam.
Na tunaendelea kusema kwamba neno la Mungu ni taa la kuweza kutumulikia, si ndio?
Naam.
Wengine naona wengine wanalala. Mungu amsha. Usilale, sio? Sheria za Mungu ndizo ambazo zinatuongoza katika maisha yetu. Na tunaposhika sheria za Mungu na kutenda mapenzi yake, jambo hilo litamfurahisha Mungu sana. Mungu kama Jinsi tumeweza kusoma katika lesson ambayo imeweza kupita, tumeona kwamba Mungu kama watoto wadogo sisi anatuadhibu tunapofanya nini?
Tunapofanya makosa.
Tunapofanya makosa. Tunapokosa kumfuata ama kutenda jinsi anavyotuelekeza, kwa sababu ya kutupenda sisi, wakati mwingine anatukosoa na anaturejesha katika kweli zake na katika mpango wake. Kwa hivyo masaa haya ningependa kuomba kuwasihi ama kuwashawishi tukaweza kumpenda Mungu, tukaweza kuzitii amri zake na tukaweza kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi ya busara. Tusikuwe tu Wakristo ambao wanasema wanampenda Yesu, ambao lakini hawafanyi kulingana na mapenzi yake, ama hawafanyi mapenzi yake Mungu. Ndio?
Naam.
Kama watoto wadogo tunapokuwa katika Kristo, tukiwa watoto wachanga, tunapokuwa tunaimarika sana katika Kristo. Na ningeomba Mungu aweze kutusaidia sana tunapoishi katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu ambao umejaa mambo mengi katika maisha haya, katika nyakati hizi za mwisho, na nyakati ambazo zina hatari sana. Ni vizuri sana kusimama katika imani na kuweza kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tushishike amri zake, sheria zake, si ndio? Wakati huu tunaishi katika nyakati mbaya sana. Si mnajua hivyo? Si mnaona vile mambo yameweza kubadilika? Kwa hivyo hizi ni dalili ya kutuonyesha kwamba Yesu anarudi hivi karibuni. Mtumishi, Luka 21 mstari wako wa 25.
Naam. Luka 21 mstari wake ni wa 25.
Luka anatuonyesha kwamba dalili za kuweza kurudi kwa mwana Yesu Kristo zimeweza kukaribia sana. Kwa hivyo ni jukumu letu la kuweza kujitayarisha na kuweza kutii Mungu, sauti yake Mungu. Mungu anaposema usifanye hivi, unatii. Akisema usifanye hivi, unafanya nini?
Tunatii.
Unatii. Tusome mtumishi Luka 21 mstari wake wa 25.
Inasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa kuvuma kwa habari na mawimbi yake,
Kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Kutakuwa na dhiki.
watu wakivunjika mioyo kwa hofu.
Watu wakivunjika mioyo kwa hofu. Watu wanavunjika mioyo kwa hofu. Katika nyakati zimeweza kupita kama miaka miwili mitatu hivi, kumekuwa na janga kubwa sana ambalo watu wengi hawakuelewa ni nini kilichokuwa kinatendeka. Katika ulimwengu wote mzima kuna janga liweza kutokea. Nani anaweza kuwa anakumbuka nini ilitokea miaka 3 imepita? Umesahau? Mama mlikuwa watoto wadogo sana.
Tunainua mikono.
2020 kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Corona, ndio. Umepata. Kulikuwa na corona katika dunia mzima. Watu walijifunga mapua, wakaogopa watakufa, watapata ugonjwa. Lakini hiyo ilikuwa tu dalili ya kutuonyesha Yesu anarudi hivi karibuni kutuchukua, aweze kututoa katika dunia hii ambayo ina dhiki kubwa. Wakati huu pia kuna mambo ambayo yanatendeka, na kuna janga, kuna jua imeweza kuwa kali sana, na pia katika ulimwengu wa kisiasa na ulimwengu wa kifedha na ama inaitwa economy, kumeweza kuwa na mambo mengi katika maisha ambayo yanatuonyesha kwamba Yesu anarudi hivi karibuni. Kwa hivyo mtumishi, naomba ukaweza kuendelea. Tumesoma katika kitabu
Luka 20, 21 verse 25, niko verse 26, naomba kurudia.
25 26.
Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
Ndio.
Verse 27. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akikuja katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Hapo. Ndio. Neno litaambia kwamba baada ya mambo haya yanapotokea, Tunafaa kujua kwamba Yesu anarudi hivi karibuni, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama watoto na watu wazima kwamba tuweze kujiandaa, na kujiandaa kwetu kusikue tu ni kwa maneno peke yake. Tuweze kusema kwa mdomo na pia tuweze kuonyesha katika matendo. Kama unampenda jirani yako, unafaa kumpenda na kumuonyesha katika matendo kwamba unampenda. Umpende, umsaidie anapopatwa na shida, usimfanyie kitu kibaya, usiweze kumuibia, usiweze kufanyia jambo lolote ambalo litamuudhi huyo mtu, ndio?
Naam.
Na Mungu akiwa mbinguni atafurahishwa na jambo hilo. Pia katika sheria za Mungu unafaa usikuwe na miungu mingine. Wakati mwingine juzi tulipokuwa tunaongea na mtu fulani, ama nilipokuwa nazungumza katika mahubiri, tuweza kuongea kwamba tulikuwa tunajadiliana kwamba watu wengi wanafikiria kwamba kuwa na Mungu mwingine ni tu wakati ambapo unatengeneza sanamu unaanza kuiabudu. La, si hivyo. Unaweza kuwa na miungu mingine kwa ufupi ni kwamba Mungu mwingine ni kitu ama kitu chochote ambacho unakipenda sana kuliko Mungu wako. Unapokipenda sana zaidi ya unavyopenda Mungu, basi hicho kitu kimekuwa Mungu wako. Na upendo wa Mungu, mtumishi,
Naam.
waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 nasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 15.
Na 5, nasemaje?
Msipende dunia
Msipende dunia.
wala ama wacha tu nifike. Msipende dunia.
Msipende dunia.
Naomba kurudia tena.
Rudia mtumishi.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Neno linasema usipende dunia wala mambo yaliyo duniani.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akipenda dunia, yaani Biblia inatuambia kwamba ukipenda dunia sana ama ukipenda dunia, upendo wa Mungu haumo ndani yako. Endelea.
Verse 16.
16.
Maana kila kilichomo duniani,
Kwa maana kila chote kilicho duniani,
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima,
tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima,
havitokani na Baba,
mambo hayo hayatokani na Baba.
bali vyatokana na dunia.
Mambo haya yote Biblia imeweza kutueleza kwamba ukipenda mambo hayo, upendo wa Baba haumo ndani yako. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kumpenda Baba katika kumtii na kutii na kuonyesha katika matendo kwamba tunampenda nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo sina mambo mengi ambayo ni kuweza kuongea, bali ni kuweza kuwahimiza kwamba kama watoto wadogo tuweze kutii nani?
Mungu.
Tuweze kutii Mungu, si ndio?
Naam.
Na wazazi pia tuweze kuwa. Mtu mzee anapokuambia ufanye jambo fulani, unafaa kulitenda katika nani? Katika Kristo. Kama jambo hilo la kufurahisha Mungu, unafaa kulitenda. Na Mungu akiwa juu mbinguni anafurahishwa na jambo hilo na anakubariki na anakuongoza katika njia zake. Kwa hivyo mtumishi, nitakomea pale ndio tuweze kupata ombi, ndio tuweze kuingia katika masaa ya lunch time. Kwa hivyo tuweze kupata ombi, tunyenyekee tuweze kupata ombi. Mtakatifu Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Ni asante Bwana kwa masaa haya ambayo umeweza kutupa tukaweza kusikiza neno lako. Umetuonyesha kwamba tukaweza kutii na si kwa mdomo peke yake, bali kwa matendo ambayo ni matendo ya haki. Bwana, ninaomba kila mmoja ambaye ameweza kusikia neno hili ama sauti hii, neno lako likaweza kupata nafasi katika mioyo yao, na ili Bwana akaweza kuandaa kwa ajili ya ufalme wako unaokuja.
Na ili Bwana tunapoishi katika dunia hii siku hizi za mwisho, Bwana tukaweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako unaokuja. Tuongoze Bwana katika kila jambo, tusamehe dhambi na makosa, utukumbuke Bwana katika kitabu chako cha uzima. Tuongoze Bwana katika kila jambo, kuwa pamoja nasi katika sabato yako takatifu, katika program ambazo zimeweza kusalia. Mungu ninaomba ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kutuongoza, Roho wako Mtakatifu akazidi kuwa pamoja nasi. Tusaidie Bwana, kwa maana hatuwezi pasipo nguvu zako. Kuwa pamoja nasi leo na hata milele, ni katika Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amen.